Asante, naitwa Mwalimu Geoffrey Kidera, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mahina. Kwa tukio hili la upandaji wa miti tumelipokea vizuri na tuna imani kwamba baada ya miti hii kukua itasaidia kwa kiwango kikubwa. Kwanza itasaidia kama mbao kwa ajili ya kutengeneza madawati, lakini miti hii mingine ni ya vivuli, lakini miti pia inaleta hewa nzuri kwa watoto wa kwetu. Wito wangu ni kwamba miti hii iweze kutunzwa vizuri ili matarajio yetu yale ambayo nimeyazungumza, ikiwa ni pamoja na kupata vivuli vizuri, lakini kupata mbao, iweze pia kutekelezeka vizuri. Kwa hiyo wito wangu kwa wanajamii ni kwamba kitendo hiki kilichofanyika leo, basi na wao waweze pia kushiriki kuhakikisha kwamba hii miti inalindwa.
Kwa majina naitwa Innocent Mujaya, ni afisa elimu kata hii ya Mahina. Leo tuko kwenye zoezi hili la upandaji miti, tumewashirikisha wanafunzi. Lengo kubwa waweze kujua umuhimu wa mazingira, miti ina faida gani kwao na vizazi vijavyo. Utakumbuka sasa hivi tuna tatizo kubwa sana la kiulimwengu, swala la uharibifu wa mazingira. Lakini tunapowafundisha watoto wangali wadogo, wanajua umuhimu wa kutunza mazingira. Wanasema tunza mazingira ya kutunze. Kwa maana ipi? Katika miti hii watapata vivuli vya kupumzika, wakati wa kujisomea wanaweza kukaa kwenye miti wakajifunza. Kupitia miti hii wanaweza kupata mbao ambazo watatengeneza madawati, watakalia. Hii inawajengea morali na wao waweze kutoa elimu hii kwa watu wengine na familia zao.
Pengine rai yako sasa ni ipi kwa wanafunzi, lakini pia kwa walimu kuhakikisha kwamba miti hii inatunzwa?
Rai yangu ni kwamba kila mwalimu, kila mwanafunzi ahakikishe mti aliopewa unatunzwa, unakuwa mpaka kufikia hatua ya kuvunwa. Na sio hilo tu, rai yangu kwa walimu waweze kuunda clubs za mazingira ambazo zitashughulika kuhakikisha miti hii inalindwa, inahifadhiwa, inatunzwa mpaka kufikia hatua tunayoitegemea ya kuvunwa huko mbeleni.
Kwa jina ni Nyamos Joram Zakaria, ni afisa mazingira wa halmashauri ya jiji la Mwanza katika kitengo cha maliasili na uhifadhi wa mazingira. Katika siku hii ya leo tuko hapa Mahina shule ya msingi kwa ajili ya zoezi la uzinduzi wa programu ya upandaji wa miti katika taasisi ya Elimu Organization. Walikuja kama kikundi kuomba kuweza kupata miti ya kupanda kutokana kwamba wanajihusisha na zoezi la kuelimisha shule za msingi na shule, yani shule za msingi za serikali na za binafsi. Kwa hiyo tulipoona kuwa wazo lao ni zuri, wanatusaidia pia na sisi katika hili zoezi la upandaji wa miti katika taasisi tofauti tofauti katika halmashauri yetu ya jiji. Tukaona ni vyema tukaweze kuwashika mkono, tukawapatia miche ya miti ya kivuli, ambapo hapa tumewapatia kwanza, kwa kuanza wao walianza miche 1000, tukaona kwamba tuwapatie miche 5000 na ni 500 kwanza. Kwa hiyo tumewapatia miche 500 ambayo kuna aina ya mijohoro, hiyo ni ya kivuli, pia kuna kesha, ile miti ya miba miba pia ni yenyewe kwa ajili ya kivuli. Hii kwa ajili ya kuweza kukaribiana na mabadiliko ya tabia nchi. Nadhani tunaona matukio yanayotokea, kuna mafuriko yanatokea, kuna kuongezeka kwa joto. Yaani kwa kweli kwa nchi ya Tanzania tumeweza kupata pigo sana tangia mwaka jana hadi kufikia mwaka huu. Tunaona tunakumbwa na matukio makubwa. Kwa hiyo tunapokuja pia na programu hii inatusaidia kuwaelimisha watoto kuanzia ngazi ya chini. Kizazi hiki kinapopata elimu juu ya uhifadhi wa mazingira inatusaidia pia. Kwa hiyo kila mtoto anakuwa anakabidhiwa mti aweze kuutunza anapokuwa shuleni. Hii tunasema soma na mti. Kwa hiyo katika kauli mbiu yetu hii ya soma na mti, kila mtoto anapewa huo mti, anaupanda, anaelekezwa namna ya kuupanda, kuweza kuutunza na ataupatia namba, jina na darasa analolisoma. Inatusaidia kuweza baadaye kuweza kuwashindanisha ni yupi yuko vizuri, maana kuna watoto wengine wanaweza wakakuta kitu kama hiki hakichukuliki na umuhimu.
Lakini ili kiweze kuingia akilini, tunapoenda kwa vitendo na motisha, watoto watayapenda mazingira. Na mtoto huyu anapotoka hapa ameyapenda mazingira, anaenda kuwa chachu kuanzia nyumbani. Hata mzazi anaweza akamhamasisha kama nyumbani kuna eneo la kupanda mti, anaweza kushtukia yeye mwenyewe tu anafanya, mama anahitaji kupanda mti au baba anahitaji kupanda mti. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunakuwa tumeikomboa jamii kwa ujumla na mazingira yetu. Na hata tukiona mama yetu Mheshimiwa Dr. Suluhu Hassan, hivi vitu ameweza kuviahidi kuweza Tanzania itaweza kuwa ya mfano katika kuyabadilisha haya mazingira kuweza kuwa ya kijani. Ni kutokana kwamba hii imesha kuwa ni tatizo la dunia sasa. Mabadiliko haya yameweza kuathiri sana. Kwa hiyo hii issue tunakuwa tunasaidiana kuanzia taasisi binafsi za serikali kuweza kuleta hiki kitu kiweze kuwa ni nguvu moja kuweza kuyafikia malengo. Asante sana.
Pengine rai yako sasa ni ipi, pengine kwa shule husika, lakini pia na walimu, kuhakikisha kwamba miti hii inatunzwa na inaleta manufaa ya kile ambacho pengine mmekilenga?
Nashukuru kwa kuwa bado tuna mchakato wa kuendelea kutengeneza clubs na vitalu katika shule zetu. Hadi sasa tumeshatengeneza vitalu katika shule 4, ambavyo vitalu hivi vinatusaidia katika kuotesha mbegu za miche mbalimbali. Baada ya pale, shule zile zinahusika katika kugawia pia taasisi zingine ambazo hazina vile vitalu. Na tunapoanzisha hivyo vitalu tunakuwepo na zile club, environmental clubs, na walimu wanakuwepo katika hizo clubs. Lengo ni kuweza kusaidia mwanafunzi anapofanya kile kitendo akaweze kukijenga akilini. Unaona, na anapokijenga akilini, hata anapomaliza shule anaenda kuwa mfano bora. Hata yeye mwenyewe katika mazingira yake imetokea amefanya maendeleo, akapata kakiwanja, hawezi akafika akajenga nyumba pasipo kuweka mti. Lazima atakumbuka kipindi ninasoma nilipewa elimu ya uhifadhi wa mazingira, na sehemu mojawapo jukumu langu ni kupanda huu mti. Na huu mti sio kwa faida yake yeye mwenyewe, ni pia na jamii inayomzunguka, na ni jamii kubwa, sio yeye mwenyewe. Na isitoshe katika shughuli za binadamu, viwanda vimeweza kuzalisha moshi. Huu moshi unasambaa sehemu mbalimbali, lakini hii miti inatusaidia kuweza kupambana na ile hewa ya ukaa ambayo inaweza kuleta madhara katika afya za binadamu. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuweza kusaidia pia katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa majina naitwa Zakaria Victor, nasoma darasa la 5. Umuhimu wa kupanda miti unatupatia matunda, unatupatia hewa nzuri, unatupatia mvua. Nawaahidi nitaitunza mpaka mwisho wangu kwa hii shule nitakapofika form 1 kuendelea. Nitakuwa tu bado naitunza, nitakuwa nikipita naiangalia, nitakuwa naitunza. Kwa majina naitwa Ezekiel Selemani Swedi, nasoma darasa la 5 shule ya msingi Mwananchi.
Tuelezee umuhimu wa kupanda miti na umuhimu wa miti ni nini?
Umuhimu wa kupanda miti inaweza kutusaidia kuleta mvua. Bila miti hatuwezi kuwa na mvua, tutapata ukame. Umuhimu wa kupanda miti, tunapanda miti ili ije iwasaidie na wadogo zetu watakao kuja huko nyuma.
Unawaahidi nini walimu kwamba utaitunzaje hii miti na ikue iwaletee mvua na iwaletee matunda?
Nitaitunza kwa kuimwagilizia, nitailinda isikatwe na mnyama yeyote wala mtu. Asante.
Naitwa Rogers Cosmas Maige, natokea shule ya msingi Mwananchi iliyopo kata ya Maina.
Wewe zoezi hili la upandaji miti unalifahamu kiasi gani? Kwanza, siku ya mazingira duniani unaifahamu hata kwa chembe kiasi gani?
Siku ya mazingira duniani kwanza inaadhimishwa tarehe 5, na siku hii imewekwa na Umoja wa Mataifa ili kuweza kuadhimisha siku ya mazingira duniani.
Umeshawahi kupanda mti wowote?
Ndiyo, mimi nimeshawahi kupanda miti.
Mingapi, yani kwa idadi yake?
Sijawahi kuweza kuihesabu.
Unaweza ukaniambia kama mitano au labda kwa kumbukumbu zako labda miti 10 hivi ushawahi kupanda?
Kumbukumbu zangu ni mingi.
Inaweza ikafika mingapi?
Inaweza ikafika 50.
Wow, kutoka katika mazingira gani? Yaani kwamba ulipanda miti sehemu gani na sehemu gani, kama unakumbuka hivi na kumbukumbu yako?
Kwa muda huo nilikuwa bado sijahamia shule ya msingi Mwananchi, lakini nilikuwa katika shule ya msingi Nyakato. Tulikuwa na klabu ya mazingira. Tuliamua kupanda miti katika shule yetu na sehemu ambayo ilikuwa ni sehemu ya uongozi wa kata.
Ehe, na maeneo mengine nyumbani kwenu vipi? Ulishawahi kupanda miti?
Nyumbani kwetu nimeshawahi kupanda miti na nilipanda tukiwa na familia yangu.
Ulipanda mti gani na mti gani?
Nilipanda miti ya matunda na miti ya kivuli.
Okay, na hivi sasa mti wako nyumbani umefika level gani? Yaani umefikia wapi?
Umekuwa mkubwa, maana niliupanda nilikuwa mdogo. Nilikuwa sijawa kama sasa nilivyokuwa.
Kwa hiyo umeshaanza kupata matunda yake?
Hapana, bado haujaanza kuzaa vizuri.
Kwa hiyo mpaka hapo hivi sasa unajua faida za upandaji wa miti, sio?
Ndio. Mimi nawashauri washiriki kwa sababu kuna faida nyingi za miti. Kwanza, miti hutusaidia kuleta hewa ya oksijeni ambayo hewa hii ndo tunaitumia sisi ili kuweza kuishi. Faida nyingine, miti hutuletea mvua. Mvua ambayo maji yake tunayatumia katika maisha yetu. Na umuhimu wa maji ni kwamba 75% ya mwili wa binadamu ni maji. Hivyo maji ni muhimu sana.
Shukrani sana.
Asante.
Okay, safi.